Mwenye ameua mheshimiwa, Charles Were, I'm very sure hata saa hii penye yako hana amani, eh? How can you kill a very intelligent man, a man of the people, for the people? You just kill that way. Hata kama ni siasa, eh? Ai, hata ungemuua akiwa nyumbani bana, lakini huku kote Nairobi, ah ah. Na huyo mtu niko sure walikuwa wawili, mwingine ni kudrive, mwingine na bunduki. Sasa najiuliza alifanya timing aje mpaka mheshimiwa alikuwa na driver na security wawili nyuma. Sasa imekuwaje ni mheshimiwa ndo amekuwa targeted na hata other people were not even affected, only mheshimiwa was affected. Kwani ilikuwa ni kuna hii bunduki tunaita AK47 na silencer. Kwani ilikuwa ni silencer? Kwani silencer siku hizi inakuwa specific ama kuna venye inafanywa digitally, eh? Inashika tu mtu mmoja tu. But kenye najua hata kama mapolisi watafanya investigation itakuwa ni ngumu kupata ama jamaa juu kuna CCTV hapa Nairobi lakini hazifanyi kazi, zingine zimewekwa tu, eh? Na government spend almost billions kuinstall those CCTV along the way. Ingekuwa ni kuna CCTV sahii tumeshaona hata pikipiki ilikuwa ni number plate gani na walivaa aje, and there is no even leakage because there was no CCTV, eh? How comes bwana? Hapo najua hiyo place, I know that place very well. It is so much congested, eh? Mainly in the evening watu wako tu hapo around, eh? Watu wanazunguka tu hapo. So nashangaa kwani ilikuwaje hao watu wameshoot mheshimiwa na wameenda tu hivyo. Vitu zingine hata kama lazima tujiulize mara mingi sana. Mimi bado, eh? Saa hii ati oh, wanatafutwa, investigation is in progress. I don't think so. If you will discover these people, ni ngumu sana. Those CCTV hazifanyi kazi. Saa hii tumeshapata CCTV footages, eh? Hata tumeshapata kalink hata kidogo tuone ilikuwa ni hii pikipiki ama walivaa hivi. There is no leakage of CCTV footages. So hizi ma CCTV government hakuna haja, hata heri mkuje muinstalie CCTV hapa, eh? At least ikuwe for the individual purposes, eh? Not for public. To the family of Mheshimiwa Charles Were, we are very sorry, we are very remorseful, we are mourning with you during this juncture. We just request you to stay firm and may God console you during this trying moment. We are very sorry Mheshimiwa, rest in peace. Na pia tumesikia habari mingi kuhusu mheshimiwa, mara huyo mheshimiwa alikuwa hivi, alihusika na mauaji, was a serial killer, something like that. Saa hii maneno lazima zikue. So even me I can't support. Eh? I can't support. Yani in short, I can't talk about it because I was not there. I don't know how it happened. I have no idea. What I know, Mheshimiwa was an MP from Kasipul and he has died. He has been shot dead.